Tuna wazo fupi: usisimamishe mchakato. Usisimamishe mchakato. Bwana wetu Yesu Kristo alipata upinzani kwa sababu alikuwa amebeba jambo kubwa, ukombozi wa binadamu. Mpaka Wayahudi wanasema sasa tumengamua ya kuwa una pepo. Hujafikisha miaka 50 unasema ulimuona Ibrahimu. Katika maisha ukifanya jambo zuri utapingwa na baadhi ya watu, sio wote. Ukiwasha taa nje usiku, taa mwanga unavuta wadudu, unavuta wadudu wazuri. Mimi kama mwaya unavuta hata senene lakini unavuta na wadudu waharibifu wanaweza kukuumiza. Mwanga unavuta wadudu wazuri na wadudu wabaya. Unapokuwa mwanga, unapofanikiwa, utavuta watu wenye nia njema na wenye nia mbaya, watakusema, lakini nakuomba usisimamishe mchakato. Yesu aliposema tunaangamua una pepo, akusimamisha mchakato, aliendelea mbele mpaka akafanya kazi yake akaimaliza, kama utakavyosikia siku ya Ijumaa, it is finished, yametimia, nimemaliza kazi. Usisimamishe mchakato. Watu wache waseme. Kama unafanya jambo zuri, usisimamishe mchakato. Kama unachumbia, usisimamishe mchakato. Kama unaanzisha biashara, usisimamishe mchakato. Kama unatafuta utakatifu, usisimamishe mchakato. Watu watakusema. Huwezi ukazuia ndege wasiruke juu ya kichwa chako, wataruka. Ila wakitaka kujenga viota lazima uje juu, lakini usisimamishe mchakato. Kuna mama mmoja aliandika chini ya kiatu chake, watu wanasema nini? Wakimsema vibaya, anasema watu wanasema nini, ipo chini ya kiatu changu. Anaendelea na safari. Usisimamishe mchakato. La muhimu, jenga jina, linda jina, acha jina. Somo la kwanza, Mungu alibadili jina la Abrahamu likawa Ibrahimu, baba wa mataifa yote. Mto unapoingia kwenye ziwa, jina linabadilika, sio mto tena, ni ziwa. Kuna ambapo majina ya watu yanabadilika. Unapooa jina limebadilika, wewe sio bachelor. Jina limebadilika, tabia zimebadilika, mwenendo umebadilika. Lazima kubadili, lazima kulinda jina, lazima kutetea jina, lazima kujenga jina kama Ibrahimu na kuacha jina. Tunajengaje jina, tunaliachaje? Kipindi cha Kwaresma kinatupatia mwelekeo. Sali sana, sali sana. Kuna baba alikuwa asali, amefotokopi sala za usiku anaziweka ukutani. Ikifika sala ya kusali anamwambia Mungu kama kawa kama kawaida. Ni kipindi cha kusali sana, lakini ni kipindi cha kufunga. Unapofunga mfungue mwingine. Unapofunga chakula, hicho chakula ulichofunga mfungue mwingine ambaye hana uwezo wa kupata chakula. Lakini ni kipindi cha kutoa, kipindi cha kutoa, kipindi cha kutoa. Baada ya maombi, tukimaliza maombi inafuata sadaka. Baada ya maombi sadaka, baada ya maombi sadaka. Hivyo hivyo nyumbani kwako unaposali sala za usiku, ukiomba tenga sadaka Jumatatu. Usiku umeomba, tenga sadaka Jumanne. Jumatano umeomba, tenga sadaka. Alhamisi umeomba, tenga sadaka. Hiyo yote unaikusanya, Jumapili unaileta, licha ya unayoleta sasa hivi. Baada ya maombi sadaka. Ni kipindi cha kutoa, ni kipindi cha kutoa sadaka. Na unavyotoa unakuamua mambo ya kanisa, Mungu anakuamua mambo yako. Unapoweka mikono yako kwenye mambo ya kanisa, Mungu anaweka mikono yake kwenye mambo yako, mambo yanafanikiwa. Lakini usisimamishe mchakato, endelea mbele, hata kama kuna upinzani, kama kuna vikwazo, endelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo.